Hivi ni nani? Hivi ni nani?
Kama sio baba yenu wa kuzimu.
Hivi ni nani?
Jichunguzeni tu vizuri.
Hivi ni nani?
Ni nani? Kabisa huwa sielewi.
Mkivaa hivyo suruali, ni nani aliyewaambia mtakuwa mmependeza?
Ni nani?
Ni nani aliyewaambia mkijiremba sana?
Ni nani? Ni wachungaji
Ni nani aliyewaambia Ndiyo mtaonekana wazuri?
au ni hao mapadri?
Ni nani aliyewadanganya?
Au ni wahuni wa mtaani?
Ni nani aliyewadanganya?
Ni nani?
Mnatafuta hatari, hatari ya maisha yenu. Ukubali au ukatae, ukubali au ukatae, unatafuta hatari, hatari ya maisha yako. Haijalishi unasali wapi, haijalishi unaswali wapi, Lakini hivyo visuruali vitakuacha wewe ni mgonjwa.
Haijalishi. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Haijalishi shehe wako nani, haijalishi padre wako nani, haijalishi mchungaji wako nani, visuruali vitakuacha mgonjwa. Haijalishi unamwabudu Mungu, Haijalishi wewe umeokoka, Haijalishi unamjua Visuruali vitakuacha mgonjwa.
Haijalishi. Dhambi itakulamba. Wewe. Lazima.
Jambo moja ambalo ninajua, Hakuna Mungu anayependa dhambi, na ndiyo maana siku nyingi mna mateso, mkiamini ni sehemu ya maisha.
Uelewe usielewe. Tapata shida sana.
Kwenye maisha iko raha ya ajabu, ile raha isiyo raha Nanyi hamjui mnaishi kwenye dunia iliyojaa mateso ya kila aina.
Tunaenjoy tu kwa Yesu. Bwana,
Ninauliza tena kwa kusisitiza, ni nani aliyewaambia hivyo kwamba mkiwa hivyo mmependeza? Nasema liko pepo nyuma yenu, Wanaowaona kuwa mmependeza, na wao wenyewe wanalo hilo pepo.
Pepo nyuma yenu. Naona mapepo tu. Pepo la uzinzi.
Tamaa za uzinzi ndizo zinazowasukuma kuwaambia leo umependeza.
Hamna lolote.
Nasema huwa nawaona kama vikatuni, nasema huwa nawaona kama vipepo.
Vipepo vilivyokimbia
Hiyo hata kama mlikuwa hamjui, maisha ya haki yananifanya niwashangae na nitawashangaa mpaka mwisho wa maisha yangu. Mnafaidika nini kuonekana hivyo? Yeye aliyewaumba aliwafanya muwe wazuri, naye alipomaliza kazi aliona ni vyema. Mungu si mjinga kukuumba hivyo ulivyo. Yeye alijua hivyo ulivyo ni mzuri, lakini unachofanya unajitafutia mateso na kuhakikishia mwisho wako ni mbaya. Na hata katika dunia hii ya sasa lazima utapigwa na magonjwa ya kila aina, utapata shida na utateseka sana duniani. Na kuuliza tena, ni nani aliyekwambia unapendeza? Unapoteza fedha nyingi kwa mambo yasiyo ya maana. Ungeweza kumcha Mungu na kuwa mzima na raha nyingi. Unatafuta raha katika vitu visivyo na raha, Hivi ni nani aliyewaambia kuwa mnapendeza?
Katika mateso. Pata shida sana.
Hivi ni nani?
Ni nani?
Hivi ni nani?
Ni nani?
Aliyewaambia? Hivi ni nani?
Hivi ni nani?
Mkivaa suruali ati mmependeza, Vibinti mtaani vinavalia vimini,
Pendeza.
Kama vipepo.
Hivi ni nani aliyewaambia ndiyo mnapendeza?
Hivi ni nani ati Haleluya, watu wa Mungu, niwaambie tu kwamba tumeongea maneno haya kwa njia mbalimbali na yamekuwa ni vigumu sana kusikika, lakini hata hivi ninajaribu kusema tena, si kwamba ni kweli huwa mnapendeza, hata kama huwa mnajiona hivyo, lakini uhalisia mnatafuta furaha au kuonekana kuwa ni wazuri. Nasema mtu ambaye anaweza kuwa mzuri ni yule ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli, yaani yule anaishi maisha ya haki. Hakuna mwanadamu mwingine yeyote awezaye kuwa mzuri. Mtatafuta kujiremba au kufanya vitu vya namna mbalimbali, lakini haviwezi kuwaleta kwenye uzuri. Karibuni sana kwa Yesu. Huku tunaonja uzuri wa kweli, hata kama hatutasifiwa na watu wenye dunia hii, lakini mpendwa, si kwamba tutaonekana kama wapitaji tuliochoka duniani, bali tutaonekana kama vile duniani ni petu, kwani tutang'ara kuliko wao wenyewe ambao dunia ndiyo ya kwao na wanaishi sana yale ya dunia. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.